Twendeni tukasimamie upatikanaji wa kodi zetu za halali, maana unaponunua ukipewa risiti, manake wewe umetimiza wajibu wako kwa nchi yako kupatikana kodi, na ukikataa risiti, manake umesaidia nchi yako uibiwe kupitia wewe. Ndugu zangu wananchi wa Zanzibar, suala la utoaji risiti na upokeaji risiti si hiari. Hili si hiari, hili ni suala la lazima. Na mimi nakubaliana sana na mawazo ya Dr. Saada, tukiungana na kijana wetu yule wa umoja wa vijana aliyotoa hapa, ya kuhakikisha tunakuwa na utaratibu wa kufuatilia wale wasiotoa risiti na hatua zitolewe, pamoja na elimu inayotolewa, lakini hatua zichukuliwe. Lazima tuhakikishe Wazanzibari wanafahamu umuhimu wa nchi yao kupata fedha kupitia kodi zetu. Suala hili la sensa ya watu na makazi, ndugu zangu, ni suala muhimu sana, na serikali inahitaji idadi ya watu, tupate usahihi wa idadi ya watu ili serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo. Wako watu walianza kusema mambo mbalimbali. Ikija sensa utaulizwa una fedha kiasi gani, una mali kiasi gani na mambo mengine wakaleta. Niwahakikishie sensa hii ya watu na makazi iko salama sana, wala haimtafuti mtu kutaka kujua mtu alicho nacho. Inataka taarifa sahihi tuweze kupanga mipango mizuri ya maendeleo. Sensa oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Viongozi wetu wakuu wamekuwa wakizieleza vizuri sana hizi, na sisi wasaidizi wao lazima tuhakikishe sensa ya mwaka huu tunafanya sensa bora ya kisasa na inafanikiwa zaidi kuliko sensa zote tano zilizopita.